Tume ya Maadili na Kukabiliana na Ufisadi EACC imeanza ushirikiano na magavana ili kuzuia mianya ambayo hutumika kufanikisha ufisadi katika kaunti mbalimbali. Na kwingineko, Mahakama Kuu mjini Eldoret imemhukumu mwanamume wa miaka 40 kifungo cha miaka 45 kwa kupatikana na hatia ya mauaji ya mpenzi wake walioachana. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mkusanyiko wa taarifa hizo.
Kufuatia ongezeko la visa vya ufisadi katika idara mbalimbali za kaunti, kitengo cha kuzuia ufisadi cha EACC kinaendeleza mikakati ya kuhamasisha magavana na maafisa wakuu wa kaunti kuhusu mbinu bora za kukabiliana na jinamizi la ufisadi.
Public. For example, in Kisumu, he ditched land which was meant for the new industrial site for Kisumu City and gave it to the good boys in his government. And it has caused us a lot of problems.
That you find a parcel of land having two or three titles, and you wonder which one is really genuine. Land grabbers, because soon there will be no land for public utility.
Nationally, we have also stopped assets, in terms of loss of assets. There are those efforts which we make proactively before the corruption takes place, over 300 billion worth of assets which we have been able to stop.
Katika miaka miwili iliyopita, zaidi ya kesi 1300 za ufisadi katika kaunti ziliwasilishwa kwa tume ya EACC. Kwengineko mjini Eldoret, jaji wa mahakama kuu alimhukumu Mustafa Idi miaka 45 kwa mauaji ya Emma Wanyota. Familia ilisifia uamuzi huo na kusema hatimaye wamepata haki baada ya kusubiri kwa muda wa miaka 4.
Nina uchungu, uchungu, uchungu sana. Mustafa akiwaachiliwa atarudi kutuua na huwa anatutishia. Na sasa sijui vile wazazi wake wakikaa pale Moi's Bridge wanafikiria vile watoto wa watu wanauawa kiholela holela.
So for that matter, taking the heinous manner in which this crime was committed, I sentence you 45 years custodial sentence, and I've taken into account that this was a murder so heinous, which is motivated by hatred, ill will, and with a motive to commit this particular crime without due regard.
Kesi hii inakamilika wakati wa visa vya wapenzi kuuana vinapozidi kuongezeka nchini. Hukumu ya Naftali Kinuthia aliyepatikana na hatia ya kumuua mpenziwe Ivy Wangechi itatolewa Disemba tarehe 13. Gabriel Kudaka, NTV.